Baada ya ukaguzi wa mabweni ya wasichana na wavulana wa shule hii, hatimaye ziara hii iliwafikisha katika bwalo la chakula ambalo hata wakati huu sina jibu la kwa nini wanafunzi hao walikuwa mahala hapa.
Mna banana. Changamoto nyingine, ukitaka kubukua kubundi mpaka asubuhi inawezekana? Haiwezekani. Mwisho saa ngapi? Saa 5. Kwa hiyo ukitaka kupiga kitabu mpaka asubuhi haiwezekani. Kwa hiyo saa 5 mnaambiwa mvuke barabara mrudi kule, si ndio? Haya. Na wewe unaitwa nani jina lako? Nipe mkono, nipe tano. Unaitwa nani jina lako wewe? Simama basi. Unaitwa nani jina lako? Grace, uko form 3? Haya, hongera. Unachukua nini sasa? Biashara. Unachukua commerce na nini? Na bookkeeping. What is commerce? Au ulishasahau form 1 ulishamaliza ukaacha huko?
Maswali ya papo kwa papo yalitusogeza mpaka katika mkutano huu wa wazi kupokea kero za wanafunzi wa shule hii ya Kazima.
Kwa hiyo mtuambie, kwa sababu lengo letu moja kuwasikiliza kero zenu mlizonazo. Kwa sababu tunao mpango mkubwa wa serikali yenu ya awamu ya 5, Dr. John Pombe Joseph Magufuli imewaletea pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati hapa. Magufuli oye! Rais wenu anawapenda mno. Na ndio maana mmeona kwamba amewaletea pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati hapa. Sisi lengo letu ni kuchukua maoni yenu mlionayo, mawazo yenu mlionayo, ili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ninaanza na watoto wa kike. Unanyosha mkono wako unasema kero. Sawa? Haya. Kwa hiyo niwaondoe walimu. Semeni niwaondoe walimu.
Kisha walimu walipoondoshwa, wanafunzi wenye mahitaji maalum walikuwa wa kwanza kulalamika kuhusu mazingira magumu yanayowakabili.
Anasema kwa habari ya viziwi walimu wa kuwafundisha hawapo.
Sauti.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo swala tunalifahamu. Tumeshapeleka maombi ya upungufu wa walimu wote. Kuna upungufu wa walimu hao wa mahitaji maalumu katika shule hii na shule nyingine kama Tabora Boys na Tabora Girls. Kwa hiyo hadi tuliopewa ni kwamba wanaendelea kuajiri. Kwa ujumla wake mwaka huu serikali imeajiri walimu 4,000 na hapa wamesema wanaleta wawili kwa kutanguliza ambao wako kwa ajili ya masomo ya commerce. Kwa hiyo wanaendelea kuleta sasa kwa awamu, baada ya miezi miwili mitatu watakuwa wamekamilisha. Hiyo ni alternative ya kwanza. Lakini alternative ya pili, tunaendelea kutafuta walimu ambao wanaweza wakafundisha masomo haya lakini wapo kwenye shule ambazo hazina wanafunzi kama hawa, tutawahamishia hapa mpaka kufikia Julai tutakuwa hilo swala tumelifanya.
Sasa afisa elimu, mimi nakushukuru. Mimi kama mkuu wa wilaya, mimi sio mwajiri. Mimi kazi yangu ni msimamizi wa shughuli za serikali, lakini kazi yangu nyingine pia ni pamoja na kushauri. Sasa nikushauri mwalimu mkuu pamoja na mkurugenzi yuko hapa. Wapo walimu ambao wamemaliza kwenye vyuo ambao wali specialize kwenye wanafunzi wenye uhitaji, si ndio? Sasa mnaweza mkaangalia namna jinsi ya kuweza kuwa recruit hao watu wakaja hapa wakawa wanafanya kazi kwa on temporary basis, si ndio? Sawa, wakafanya kazi kwa masharti ya muda. Na mkiona kama wanafaa basi mnaombea wanaajiriwa moja kwa moja. Sawa? Hilo linaweza likafanyika, lakini la pili mnaweza mkaangalia kama kuna shule zingine basi wakawa kuja wanafanya hapa kazi kwa part time. Sawa? Na pia mkaanza kuona namna jinsi ya kuweza kuaccommodate, si ndio? Kama kuna pesa ambazo zinakuja za kila mwezi, mnaita nini? Mnaita nini? Nini mnaita? Capitation. Mnaweza mkaangalia namna jinsi pia kuweza kuaccommodate hawa. Sawa? Au tukatafuta pia na wadau wengine. Yapo mashirika ambayo yanasaidia. Tunaweza tukaona tukaandika proposal watusaidie for the time being, wakati serikali yetu, kwa sababu serikali yetu ya Dr. John Pombe Magufuli ni sikivu. Sasa mchakato wa ajira nao una taratibu zake mpaka ukamilike. Ninaamini serikali yetu ni sikivu, tutakwenda ku sort out. Lakini for the time being, mkurugenzi na afisa elimu, angalieni kwa hizo njia mbili, option mbili ambazo nimewapa. La kwanza ni kuangalia namna jinsi ya kuweza kupata walimu ambao wamefuzu, wamemaliza vyuoni, ambao wali specialize kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa shule zingine ambazo zina walimu ambao wanafundisha wanafunzi kama hao wenye uhitaji maalum, wenye special needs, tukawachukua wakawa wanakuja kufanya kazi hapa. Kwa nini? Kwa muda waweze kutusaidia. Si linawezekana hilo? Sasa mkurugenzi, mimi nimekuachia pamoja na afisa elimu na mkuu wa shule pamoja na mwenyekiti wa bodi yuko hapa. Hiyo mlifanyeni kazi, sawa?
Sawa.
Haya.
Haya, mwingine mwanafunzi mwingine mwenye issue.
Kero langu ni kwamba watu ambao wana disability wanapata challenge kule chooni. Toilet wanasema wameweka toilet ya kukaa lakini ni moja. Kwa kama toilet ni moja, ina maana mmoja anaenda anakaa pale, mwingine tena anaenda anakaa pale. Na sio kwamba all of us tuko healthy, hata sisi sio kwamba wote tuna afya nzuri, tunatofautiana, kila mtu unakuta ana health problem yake. Kwa hiyo unapoenda unakaa pale tena mimi naenda nakaa pale, naweza nikagain nini au avoid nini pathogens ambao wanaweza wakanifanya nikahatarisha in one way or another.
Sawa sawa.
Kero yangu ni kuhusu hostel kule. Tuna madomu machache afu na vitanda vyenyewe ni vichache. Unakuta watu tunalala kitanda kimoja watu wawili wawili. Hiyo ndio kero yangu nilionayo.
Na hapo siri wanafunzi kulala wawili wawili kwenye kitanda kimoja iliwekwa wazi.
Umemsikia anaitwa nani jina lake huyu? Amesema ana kero ya kwenye mabweni. Sawa, kuna upungufu wa mabweni lakini pia kuna upungufu wa vitanda. Sawa? Upungufu wa mabweni na upungufu wa sasa serikali yenu kupitia kwenye hizo hela ambazo zimeletwa kwa ajili ya ukarabati, hilo tatizo tunakwenda kulimaliza. Mpigeni makofi Dr. John Pombe Magufuli. Sawa? Tunakwenda kulifanyia sawa. Kwa hilo swala la bweni na watu kulala mara mbili mbili inabaki kuwa historia kwenye shule ya sekondari Kazima. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais.
Baada ya kero na malalamiko, mkuu wa wilaya Komanya anatangaza neema kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Tumeanzisha mchakato ambao tuko kwenye mazungumzo. Tutawapatia bima wanafunzi wote wenye ulemavu. Tutawapatia bima wanafunzi wote wenye nini? Wenye ulemavu. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo haya kwa kushirikiana na wadau wengine waweze kuona namna jinsi ya kuweza kutusaidia. Kwa hiyo Kwandu pamoja na wenzake tutawasaidia bima za afya. Watapewa bima za nini? Bima za afya. Mkuu wa wilaya oye!
This is CG Online TV. Kwa niaba ya mpiga picha Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward.